إلا الله إلهنا ذنوبنا في الورى قد كثر وليس لنا أحد في الحشر ينجينا. وقد لقد أتيناك بتوحيد يسمعه حب النبي وهذا القدر يا إلهنا يكفينا. يا من يجيب العبد قبل سؤاله ويجود للعاصين بالغفران، وإذا أتاه الطالبون لعفوه ستر القبيح وجاد بالإحسان. يا من له علم الغيوب وفضله ستر الغيوب، وكل ذاك سماه أعفيت ذنب العبد عن كل الورى كرما، فليس عليه ثم جناح. منك التكرم والتفضل والرضا، أنت الإله المنعم الفتاح. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وشفيعنا ومولانا محمدا رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان وبساطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. صلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله، صلاة وسلاما عليك وعلى آلك وأصحابك ومن نصرك ووالاك، وبعد. أيها المسلمون الكرام، أولا نغتنم هذه الفرصة بالثناء والشكر لله عز وجل. Watukufu wa Islam, awali ya yote tunachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ambaye kwa kudra zake na taufiki anatukutanisha tena katika siku hii tukufu na katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeacha kazi zetu zinazotuingizia riziki yetu ya kila siku, tukatambua ya kwamba kuna muda tunatakiwa tuutenge kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mimi na wewe na mwingine yote ambaye muda kama huu yupo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tutokapo hapa afungue riziki yetu na vile vile kadhalika atupe baraka katika kuishi katika safari yake ya dunia. Kadhalika akhi almuslim alkarim, aktanimu hadhihi alfursa bisalati wassalam ala nabii almustafa sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika ndugu zangu katika imani, nachukua fursa hii pamoja nami pamoja na nyinyi kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, annabiyu alladhi narju shafa'ata min yawmin la yanfa'u malun wala banun, ambaye ni muombezi wetu siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto, illa man atallaha biqalbin salim, ila yule mtu ambaye atafika mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosalimika. Nasalullaha an yaj'alana minhum, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwao. Kadhalika akhi almuslim alkarimi, kama hiya alada likulli man wajada fursatan lisuudi ala alminbari mithli an yataraddada bihadhihi alkalimati aljalila. Kadhalika ndugu zangu katika imani, kwa kila ambaye anapata fursa ya kusimama mbele ya Waislamu wenzake kama fursa niliyoipata mimi kutaraddad kwa lafdhi haya maneno mafupi, kalimatun mujazul mabna walakin la adhimul maana, maneno ambayo structure yake ni ndogo lakini yana maana kubwa pana sana. Si lingine isipokuwa na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu bila kuisahau nafsi yangu. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika imani, tukiwa katika muendelezo wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyozungumzia watu saba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabariki na kuwapa neema ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa ni hicho, wakati jua limeshushwa takriban maili 1 baada ya kutoka maili 100 milioni, ambao ndio tunaona sasa hivi na tunapata tabu sana kipindi cha jua.
Sasa kipindi hicho jua limeshushwa maili 1, jaribu kufikiria mwenyewe hali ikoje. Sasa kuna watu saba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi kwa yale mema watakayoyafanya watakuwa chini ya kivuli siku hiyo ya hali ambayo si hali ya kawaida. Tukamzungumzia imamu muadilifu. Baada ya hapo tukaja kumwangalia shabun nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye anaishi au maisha yake yote kutoka tumboni kwa mama yake mpaka kuingia katika lahdi, yeye anamcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa hiyo tukamchukua kijana huyu wa mfano aliyopo katika historia ya Uislamu, si mwingine isipokuwa ni Mus'ab ibn Umair ibn Hashim ibn Abdi Manafi ibn Abdi Dari ibn Qusay ibn Kilabi min bani Abdi Dari al-Qurashi. Kijana huyu ni wa mfano. Ukienda kutembelea katika vitabu vya tarikhi vya historia, Usudul Ghaba, Al-Iswaba fi Tamyizi Sahaba na vingineo vyote ambavyo wanachuoni wanavifahamu, utakuta historia iliyotukuka ya kijana huyu ambaye ndio anatuongoza kama mfano kwa sisi vijana wa leo ambao kwa kweli tumekuwa ni mtihani mkubwa sana. Ndugu yangu katika Islam, katika imani, katika hutuba zilizotangulia tuliona makuzi ya kijana huyu katika umri ambao ndio siku zote kijana anakuwa na mtihani mkubwa sana. Lakini Mus'ab ibn Umair, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda alimfanya ni kijana wa kipekee ili sisi vijana wa leo tupate dira na mwelekeo kupitia kwake, na huyu ndo tumgeuze kuwa ni uswatun hasan, kuwa ndiyo kigezo na kioo chetu. Sio vijana wa leo wa Bongo Flava wacheza dansi ndio vijana ambao watu wanawachukua kama mfano. Sisi kama jumuiya ya Kiislamu tuchukue mfano wa vijana kama hawa. Tashabbahu bilkirami wa illam takun mithlahum, fadadisheni, jishabisheni na watu wema hata kama mkuwa mfano wao. Fa inna tashabuha bilkirami falahun, kwani kujifananisha na watu wema ni sehemu ya kufaulu. Mus'ab ibn Umair leo tumwangalie katika maidanu dawa, akiwa katika uwanja wa dawa, kijana mdogo sana ambaye kaacha maisha ya starehe ya familia yao ya kifahari na yenye pesa na uwezo, kaenda kukutali kuishi maisha ya dunia hali ya chini. Mus'ab ibn Umair alipopata fursa ya kukimbilia Habash, baada ya hapo akarudi Maka, kukawa kumeandaliwa safari ya ufunguzi wa mji wa Madina. Ikaja Bai'atul Aqabatul Ula, mafungamano ya mwanzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waarabu wa Madina Yathrib kipindi hicho. Wakaja katika ile misimu ya mwaka katika kufanya biashara katika masomo ya masoko maarufu yalikuwa yanaitwa Ukadhi na Dhulmi Janna na mengineyo. Huu ulikuwa ni utaratibu wa watu wa Arabu Hijazi, kila mwaka wanafanya safari ya kuja Maka kufanya biashara na ibada zao walizokuwa wakizifanya katika kipindi kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua fursa hii kuweza kueneza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuona kazi kubwa ya kufikisha neno la Mwenyezi Mungu pale Maka ni gumu, akaamua atumie wageni, na hawa walikuwa ni watu wa Madina. Akaenda akazungumza nao, akawaelezea uzuri wa Uislamu na taratibu zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia 12 kati yao wakawa wameukubali Uislamu. Baada ya kuukubali Uislamu, nani ambaye atakwenda kuwafundisha Uislamu kule? Hakuwa mwingine isipokuwa Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu. Akawa ndio balozi wa kwanza katika historia ya Uislamu kabla hata ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafika Madina. Nyayo ya kwanza kukanyaga Madina kwa watu wa Maka ilikuwa ni Mus'ab ibn Umair. Akafunga safari mpaka kule, akaanza kufanya dawa, kijana mdogo. Dawa akaanzia nyumba kwa nyumba. Si tunawashangaa watu wa tablighi wanapopita katika majumba tunaona kama ni kero, kumbe hapana. Muasisi wa dawa nyumba kwa nyumba alikuwa ni Mus'ab ibn Umair.
Alikuwa anaingia nyumba baada ya nyumba, anautangaza Uislamu na anaingia mpaka katika masoko kutaja kalimatu tauhidi, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, ikisaidiwa na tabia nzuri ya Mus'ab ibn Umair alojifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine watu wa Madina walisilimu kwa tabia ya Mus'ab, mtulivu, mnyenyekevu, mwenye heshima. Sasa wakaona baadhi ya watu, ikiwa mjumbe wa huyo mtume hatujamuona, tabia ziko hivi, huyo mtume mwenyewe yukoje? Hatuna budi kusilimu. Kwa hiyo kuna watu walisilimu kutokana na tabia za Mus'ab ibn Umair kabla hawajamuona mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab akaitengeneza Madina mpaka inafikia msimu unaofuatia wa kuja Maka katika biashara na masuala yao ya ibada. Mus'ab ibn Umair anakuja na kundi la watu 70 kwa kazi aliyoifanya ndani ya mwaka mmoja, na watu 70 kwa population ya Madina ni kubwa. Mus'ab anakuja Maka msimu wa pili, anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anampongeza kwa kazi kubwa aloifanya Mus'ab ibn Umair. Anakaa pale, wanapata dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafanya mafungamano mengine ambayo sasa ni ahadi ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, na kuwa tayari kujisacrifice nafsi zao, mali yao, wake zao na kila kitu kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu. Kiapo hichi kikafanywa, wale maswahaba wakarudi tena Madina, na nani Mus'ab ibn Umair akaendelea na kazi yake ile ile mpaka Mtume anapata fursa ya kuhamia Madina. Tayari mamia ya Waarabu wameisha silimu isipokuwa Mayahudi tu kutokana na kiburi chao. Hizi ndio ambazo zinazungumziwa na shabun nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye anaishi katika kumtumikia Mwenyezi Mungu ndiye atakuwa miongoni mwa wale ambao watapata kivuli hichi siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa ni hichi tu. Na tunapozungumzia swala la ibada, ndugu zangu, sio maana kwamba umekuja kuswali hapa ukitoka katika geti lile pale ibada imekwisha. Daily activity yako yote kama Muislamu ni ibada. Kullu ma'rufin ibada, kila jema unalolifanya ni ibada. Kwa hiyo Mus'ab ibn Umair kazi aliyoifanya katika majali dawa ni hii. Namna gani kazi aliyoifanya katika majali la harbi ya vita? Ila hakimai fil khutbati thaniya baada jilsati al-istira. Jiunge na mimi katika hutuba ya pili baada ya kikao hichi kifupi, wakati huo ukitumia fursa ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna fil jum'ati la sa'at yustajabu fi addu'a ud'u Allah asa an takuna hadhihi saa ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tunji qailaha fi yawmin tashkhasu fihi alqulubu wal absar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa adhimana wa shafi'ana Muhammadar Rasulullah salatan wa salaman alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararati alkiram. Maratan ukhra usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Kwa mara nyingine ndugu zangu katika imani, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Akhi almuslim alkarim, taala umai linara Mus'ab ibn Umair fi maidani alharbi. Jiunge nami tumuone Mus'ab ibn Umair katika medani ya kivita. Mus'ab ibn Umair alikuwa miongoni mwa wale makamanda wa mbele wanaobeba liwaul islami fil harbi, wanabeba bendera ya Uislamu katika vita. Sharaka fi ghazwati Badri, alishiriki katika vita vya Badri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia vita hivi vikaleta ushindi na fundisho kubwa kwa makafiri. Fi'atun qalilatin ghalabat fi'atan kathiran biidhnillah, kundi dogo la Waislamu takriban 300 waliweza kuwashinda kundi la watu takriban 1000 na kitu.
Biidhnillah, kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Vita hii iliwafedhehesha Makureshi makafiri, ikawafedhehesha na walipoteza ndugu wengi wa karibu, akiwapo Abu Jahal maarufu. Sasa wakaweka ahadi kwamba vita vitakavyofuatia watahakikisha wanatoa nguvu zao zote kulipa kisasi. Vikaja vita vya pili vikubwa vya Uhudi. Mus'ab akashiriki kadhalika kama amiri na muongozaji kikundi. Mus'ab ibn Umair akishirikiana na kijana mwenzie ambaye ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hamza na Abdul Muttalib, walipigana vilivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Mus'ab ibn Umair kuwa shahidi katika vita hivi. Alikatwa mkono wa kwanza ukakatika, akahamishia bendera mkono wa kushoto nao ukakatwa. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ndiyo uwe mwisho wa Mus'ab ibn Umair akifa shahidi. Nafasi ile akaichukua Hamza ibn Abdul Muttalib kama kiongozi wa vita, naye akapigana jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomjalia, na yeye kadhalika akafa shahidi katika vita hivi. Namna gani jinsi tunavyojifunza kwa vijana kama hawa. Tumeona rekodi ya Mus'ab ibn Umair, hakuna hata rekodi moja aloshiriki katika yale tunaoshiriki sisi vijana wa leo, ambao tukiamka asubuhi tu tunawaza utapata wapi hela ya kwenda kubeti, utapata wapi hela ya kwenda kutanua usiku katika mabaa na sehemu nyingine. Hawa walikuwa wanawaza namna gani watautumikia Uislamu, na kazi yao tumeiona. Kwa hali hii, kwa nini asipate kivuli miongoni mwa vivuli vya Mwenyezi Mungu? Shabun nashaa fi ibadatillah. Sisi vijana wa leo ni mashindano tu ya Bongo Flava, ili ushiriki ushinde, na ukishindwa unalia kama umekosa kitu cha thamani mno. Na ni kijana wa Kiislamu. Juzi kama mwezi mmoja uliopita, uliibuka kijana mmoja hapo Arusha wa umri mdogo tu, takriban kama miaka 20, zidi 25, umri mdogo, lakini kasumbua mji wa Arusha ule haukaliki. Alikuwa ameita Ali Dangote, kaua, kabaka, kafanya kila kitu. Umri ambao ndio nguvu kazi ya nchi na nguvu kazi ya Uislamu, kwa sababu Ali ni Muislamu, lakini nguvu kazi imekwenda kufanya nini? Kuleta madhara katika jamii. Mimi sishangai kwa sababu ndio vijana tuliokuwa nao leo, lakini nashangaa kitu kimoja, wameshabihisha jina la Ali, sahaba mkubwa, Dangote ambaye tunamfahamu wote, tajiri katika matajiri wa Afrika, Nigeria, Alhaji. Mimi nilisoma na kijana mmoja ambaye anatoka Nigeria, Chadi kule. Alikuwa ananipa sifa za Dangote Alhaji, Aliko Dangote. Kila mwaka nusu ya mahujaji wa Nigeria anawafadhili yeye. Leo anakuja anamnasibisha yule muuaji mwizi na jina la Dangote. Na hakuna Dangote hapa Afrika au duniani isipokuwa ni huyo. Watu wa balagha wanasemia wanaita tashbihi. Tashbihi maana yake ni kushabihisha kitu, mumathalatu shay'aini fi sifatin wahid, ni kuvifananisha vitu viwili kwa sifa moja. Sasa wizi na ubakaji unanasibiana nini na nani? Acha Saidina Ali, wengi wanayo majina yao na ni waovu, ili jina la Dangote. Yule kijana hana pesa, Dangote tajiri. Dangote mwenye alhaji, yule kijana kibaka. Kwa hiyo tashbihi hapa kwa mujibu wa sisi Waislamu na lugha yetu, huwezi kuweka tashbihi hivi ya kitu ambacho hakifanani kwenye sifa. Hawa ndio vijana wetu ambao tunafanya nini? Tunaowakuza katika zama zetu hizi. Na hata mazishi yake kwa tunaangalia katika klipu zile, Kijana kwenda kuzikwa na watu wanne, kila mtu anashukuru, bora Mwenyezi Mungu kamuondoa. Maisha gani kijana haya? Unaweza ukayafananisha na Mus'ab ibn Umair. Ndugu zangu, hasa vijana, tujitahidi sana sana ili tufike mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiwe tumechoka. Angalau tunacho cha kuzungumzia mbele ya Mwenyezi Mungu kama hoja, ya Rabbi, nilifanya kadha kadha kadha, kwa haya machache nijalie rehema zako. Leo unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu huna jema hata moja mbele ya Mwenyezi Mungu. Msiba. Akhi almuslim alkarim, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warḍallahumma an sahabati rasulillah amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa an natiqi bis-sawabi amiril mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa an jami'il Qur'an man istahayatuhu malaikatu rahmani amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa an asadillahi al-ghalib imamil mashariki wal magharib amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib. Warḍallahumma an baqiyati sahabati rasulillah alladhina bay'uhu tahta ash-shajar Talhat al-Fayyad wal Hawari Zubair wa Sayyid al-Huda wa Sayyid al-Khair wa Abdurrahman Zaki Shakir ridwanullahi ta'ala ajma'ina ila yawmiddin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'al awwala hadha an-nahari salaha wa awsatahu falahan wa akhirahu najaha wasmina fihi ma yasuru nufusana. Allahumma ij'al yawmana khayran min amsina waj'al ghadana khayran min yawmina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagh ilmina ij'alha fi aydina wala taj'alha fi qulubina. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi wa aqimis salat.